Imekuwa ndiyo nguzo muhimu katika maisha yetu, ikiongoza njia yetu ya kiroho na kimaadili. Hata hivyo, ni muhimu pia kuangazia jinsi baadhi ya watu wanavyotumia imani hii takatifu kueneza uovu na kutenda mambo ambayo hayalingani na mafundisho ya dini. Biblia Takatifu inatufundisha kwamba mwongo hula rushwa ya siri. Kifungu hiki unakipata katika kitabu kitakatifu cha Mithali kifungu cha 15 mstari wa 27. Hii inatuhimiza kuchukua hatua dhidi ya watu ambao wanadai kuwa na ufunuo wa kimungu lakini mbadala yake wanazidisha machafuko na upotoshaji. Tunapaswa kusimama kidete dhidi ya mienendo yao isiyo ya haki na kuonyesha ukweli wa mafundisho ya kweli ya dini yetu. Kila siku viongozi wa kidini wanakuja na mienendo na mbinu mpya wanazozitumia kufikisha ujumbe wao kwa waumini, ikiwemo madai ya kuponya magonjwa na kutoa pepo. Kuna ongezeko la matukio ambayo yanashangaza na kuzua mjadala mkubwa kuhusu uhalali na athari za madai ya kiroho yanayotolewa na watu hawa wanaojiita manabii na wachungaji. Makala haya yanasimulia simulizi ya kusikitisha ya wale wanaokumbana na unyanyasaji kutoka kwa viongozi wao wa kidini, na kwa hiyo usikose kujumuika nami katika safari hii ya upekuzi. Jina langu ni SaulThoya na hii ni Gumzo Kichwani. Katika ulimwengu wa leo, mazungumzo kuhusu uovu katika muktadha wa dini na uwepo wa manabii wa uongo yameleta hisia mseto za uchungu, kwingineko za kutatanisha na hata huzuni miongoni mwa waumini na jamii kwa ujumla. Dhana ya imani na utakatifu inakumbwa na changamoto na matukio ya udanganyifu na unyanyasaji wa kiroho yanayotekelezwa na baadhi ya viongozi wa kidini ambao wanatumia fursa na nafasi zao kwa maslahi yao ya kibinafsi. Katika visa vingi, manabii wa uongo na viongozi wa kidini wenye nia mbaya hutumia imani ya waumini kama silaha ya kuwapotosha na kuwakandamiza kwa maslahi yao ya kibinafsi. Matukio ya kuchafua dini na maadili ya kidini yanazua hasira kwa waumini wanaojitolea kiroho ambao wamekwisha kubaliwa na viongozi wao. Kwa mfano, kuna ripoti za viongozi wa kidini wanaowataka waumini kunywa petroli,
Maybe some of you, you don't believe that this is fuel.
Tla tuka ka bonako.
I'm turning it into pineapple juice.
Ke e fetola go nna pineapple juice.
kula nyasi na hata kuwanyanyasa kwa kuwagusa sehemu zao za siri, hasa kwa wale wanaotaka kuolewa, ikidaiwa kuwa ni sehemu ya ibada au uponyaji. Ugumu wa kuthibitisha madai haya unaonekana pia katika kesi ya Nabii Samuel Kakande, mkuu wa The Synagogue Church of All Nations nchini Uganda, ambaye alidai kuwa na mchele mtakatifu ambao aliouza kwa bei kubwa kwa dola 14 za Kimarekani kwa kilo, ambayo ni zaidi ya mara 10 bei ya kawaida, akidai kuwa ni wa miujiza. Hata hivyo, alikana madai haya na kuzua utata miongoni mwa waumini wake. Pia anaaminika kuwa na nguvu sana na hakuna anayeweza kumshinda, haswa katika upande wa ndondi za kiroho.
Watch this boxing fight between the brother from South Africa and Prophet Samuel Kakande. The brother is defeated. Prophet Kakande is the winner.
He wanted to do boxing.
Hata hivyo, Kakande alikana tuhuma za kuuza mchele na kuwataka wenye ushahidi kujitokeza. Mfano wa rekodi za kesi zinamwonyesha mchungaji nchini Kenya David Owuor ambaye alidai kuwa yeye ndiye aliyeleta COVID-19 duniani, jambo ambalo limeacha wengi na maswali bila majibu.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya korona.
Look how many people died at my words.
Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa.
Kenya, don't try me.
Kenya, msinijaribu.
Kauli za viongozi wa aina hii zimepelekea vurugu na hata vifo, kama ilivyotokea katika mkusanyiko wa kanisa la Inuka Uangaze ambapo watu 20 walipoteza maisha yao baada ya kumwagiwa mafuta ya upako ambao alidai yangeleta uponyaji kwa watakaoyakanyaga. Hapo ndipo maelfu ya waumini waliojaa katika uwanja wa mpira walianza kukanyagana, hatimaye kusababisha vifo kadhaa na majeruhi. Kwingineko, idadi kubwa ya picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii za mchungaji Joshua Talena aliyedai kuwa upako wake utamtoka pindi miguu yake itakapogusa ardhi. Hivyo basi, waumini kulazimika kumbeba kwenye migongo yao wakiwa wamesimama au wamelala sakafuni katika kipindi chote cha mahubiri huko nchini Nigeria. Nchini Zimbabwe, Mchungaji mwingine aliyejiita Nabii Ishmael alishtakiwa baada ya polisi kuvamia boma lake ambalo alikuwa akiongoza dhehebu la kidini lenye wafuasi takriban 1000 na kukuta watoto zaidi ya 250 waliokuwa wakitumikishwa kama vibarua. Makaburi 9 ya watu wazima pia yalipatikana na mengine 7 yakiwa ni ya watoto. Mafunzo ya mchungaji huyu yanataka kufanana na yale ya dhehebu la mhubiri Tata Paul Mackenzie wa Good News International Church kule Shakahola nchini Kenya, ambaye aliwaaminisha wafuasi wake kwamba wasipokula wangeokolewa na kukutana na Yesu Kristo, na hivyo kusababisha vifo vya mamia ya wafuasi waliokufa kwa njaa. Matukio haya yanatoa changamoto kubwa kuhusu uwajibikaji wa uhuru wa kidini, kwani serikali zimekuwa zikichukua hatua za kisheria dhidi ya viongozi hawa kwa makosa ya unyanyasaji wa kijinsia, udanganyifu wa kifedha na hata kuhatarisha maisha ya waumini wao. Haya ni baadhi tu ya mambo yameweza kufahamika. Pengine kuna makubwa zaidi yanaendelea ambayo pengine hayajulikani. Hivyo basi, ni jukumu letu kama waumini kuisifu dini kwa kuzingatia mafundisho yake ya upendo na amani, lakini pia kuwa macho kwa kuwakemea wale ambao wanatumia jina la dini kwa njia isiyofaa. Tukiwa pamoja katika imani yetu na kusimama imara kwa ukweli, tutaweza kudumisha utakatifu wa dini zetu na kuhakikisha kuwa Injili ya upendo na haki inaenea kwa wote. Katika kuhitimisha, ni muhimu kwa jamii kuzingatia kwa makini ujumbe unaotolewa na viongozi wao wa dini na kuwa na utaratibu wa kuchunguza na kuthibitisha madai ya kiroho kabla ya kujiingiza kikamilifu. Kumbukumbu za matukio kama haya zinasisitiza umuhimu wa uwazi, elimu, uwajibikaji katika mafundisho ya kidini ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea kwa waumini na jamii kwa ujumla. Lakini Waswahili wanasema akili za kuambiwa siku zote changanya na zako. Wananiita SaulThoya, na hii imekuwa Gumzo Kichwani.
Makanisa